Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. E bana, tumetoka waletea habari ya Roma Mkatoliki kulingana na ujumbe wake ambao aliandika kuhusiana na masuala ya kwamba siku hizi mpaka inafikia hatua wanaume wazazi wanatamani kupata watoto wa kike kwa sababu watoto wa kiume siku hizi imekuwa changamoto sana.
Wazazi wa kike changamoto.
Ameandika ujumbe mrefu sana na akaelezea kwamba siku hizi ni kwa sababu ya malezi, wazazi wa siku hizi watoto wanakuwa wanawaweka tu magetini, hawaruhusu watoto waende kuchangamana na watoto wengine majirani.
Magetini watoto wengine majirani.
Yani yeye akitoka shuleni anasoma private, anasoma shule labda ni boarding, anatoka kule boarding anakuja anafikia getini, hatoki ndani.
Getini toki ndani, anachukua na gari, mbeba na gari, unajua magari ya njano, ya magari ya
Kwa maana yake yeye akichoka kusoma anajua nyumbani na gari, anapelekwa nyumbani. Inafikia point akirudi nyumbani anakuwa ni mtu hana hata rafiki, labda anakuwa labda rafiki yake mdada wa kazi, na wenyewe huwezi mkamzoea sana mdada wa kazi kiivo.
anarudisha. Hana rafiki ndio kazi.
Sometimes unakuwa unaambiwa usikie wewe ambaye na mdada wa kazi.
Wewe dadazi
Kuna wazazi wengine wanaochukua hata mdada wa kazi hawampi thamani ile kwamba ile wamthamini,
hawampi thamani kivile, hata chakula ukuta analekula peke yake jikoni.
anakula peke yake, unaambiwa wewe unakaa sehemu mdada wewe si mwanafunzi kasome. Kwa akishatoka kusoma akichoka anarudi kucheza, labda atacheza hata ma PS atafanyeje, ndio hizo mchezo yake.
Yeah. Kwa hiyo kuta maisha ya kijamii, social life inakuwa halipo upande wa mtoto wa kiume, hali inayopelekea pengine anaanza kudevelop tabia kama hivi ambazo mambo ya ajabu, kwa sababu anadhani ndio maisha pekee yaliyomzunguka.
Sasa mtoto anakuwa na yeah, anakuwa yeah kabisa, anaanza mambo ya ajabu ambayo Sasa yeah. Sasa kuna watu wameshusha komenti zao wengi sana, wametoa maoni yao kwa sababu wameguswa na ujumbe wa Roma Mkatoliki, ambao ule ujumbe huenda tunasema ni kwa sababu huenda Roma kaandika kwa sababu ya tukio ambalo limeweza kutokea hivi karibuni, juzi majuzi, la Zari the Boss Lady na mtoto wake.
Sasa naam, kwenye hicho ambacho ameguswa sana sana na
Kwa watu wameweza kutoa maoni yao kulingana na caption aliyoandika Roma Mkatoliki.
Roma Katoliki. Naam. Sasa nikianza na huyu hapa anaitwa King Donya. Yeye hapa ameandika akasema kwamba ameweka anaelezea hicho kitu ambacho amekieleza Roma.
Okay.
Amekatoa mfano akasema kwamba yani unakuta mtoto anasoma boarding, shule ina sheria kali kama gereza. Alafu akirudi home dingi yupo busy. Maza ndo hivyo, maskani geti kali, hajui hata majirani wa kiume wanaitwaje. Ukikutana naye ukamzingua kidogo, hicho kisauti atatoa mdada akasome. Yani unakuta of course, yani unakuta mtoto of course wapo wana ndio mwana, lakini sauti hasa mwana sauti ya kike afu ishakuwa mtu mzima kabisa, mwamba inakuwaje mwamba?
Ni mshikaji. Yeah. Wakwatu vipi?
Sasa mazingira ule
Mambo vipi wao ni aje na kwaje? Safi. Alafu ni mshikaji na ndevu kabisa.
hapo ni mwamba kabisa, unajua kulikoni. Kumbe mazingira maskini yaliyokulia, yani hajapita zile hashtag.
Au unajua kuna zile shule ambazo zinakuwa na sheria kali.
Unajua of course. Yeah, ametoa mfano
Yaani hakuna mazoea, yani hata kama ni mixture zile Yaani hakuna kusogeleana mdada wa mwanamke, mtoto wa kike.
hata kama ni mixture kwamba mnakuta mnasoma na mdada wa mwanamke
Hakuna kusogeleana naye, mnakaa mbali mbali.
mbali mbali,
Yaani ni labda mkutane kwenye vipindi darasani mnasoma, mkimaliza mnafunga.
hata darasani discussion ya uruhusiwi discuss fanya
Yaani zile shule zipo nyingi sana. Umeona? Sasa mtoto akija tena nyumbani anakuta wazazi wako busy.
sana.
Maza ndo ajali, si ni nini, mambo kama yale.
Haya bwana, huyo mwingine kaja mambo tofauti yake, akaandika akasema kwamba yote kwa yote mimi binafsi mtoto wa kike hapana. Yeye akasema nikifikiria venye nimewafanya
Sawa, watu wana mambo hatari sana.
sana. Huyo jamaa anasema kwamba yeye kama yeye
Okay. Yeye kwa mtoto wa kike haombei kabisa. Yeye haombei mtoto kuwa na mtoto wa kike.
ama akifikia jinsi ambavyo yeye kama yeye binafsi
Anasema hapana. Yeah, hapana, anaona siwezi. Haya mambo siyawezi kabisa. Kwa hiyo anakaa anajiweka, anajitoa.
yeye akifikiria ambao amewafanya akina Mwajuma Mwaka Ponela na binti yangu naye
Na binti yangu naye aje afanywe hivi. Kwa maana yake anaona kama vile hapana.
hajafanyia hivyo hivyo. Sasa Mungu nisaidie nipate dume pekee na Mwajuma na wenzake nisameni.
Nice.
Bwana, hayo maoni yake, hayo maoni yake, ni mavazi yake.
Ya, yeye kafikiria hivyo.
Mwingine hapa kaandika kwamba wa kike ya kike wenyewe huyu naye ameandika of course lugha kali kidogo kwamba wa kike wanapenda sometimes ni lugha kali kidogo kutamka.
Utakuwa tangazo.
Lakini hapa anasema kwamba inasikitisha, lakini ndio ukweli. Siku hizi mfumo wa maisha umebadilika sana.
Okay.
Ndio mwingine akaandika kwamba young brother, hiki kizazi kina mambo mengi sana ya kuchunga, ni mtihani I say, but anyway Mungu ni mkubwa. Ya mwingine akasema kaka, umenikumbusha mbali sana, nilipigwa kitasa kimoja usoni palivimba, niliporudi nyumbani mbio nyingi kudanganya nyuki kaning'ata. Yaani ndio kwa wanaume huo kwamba yani haijalishi umepigwa, lakini upaswi kusema kwamba nimepigwa.
Kwamba
Unasemaje mtoto wa kiume nimepigwa na mwamba?
Kama ni inabidi utafute namna ya kusema, kwa sababu hata nyumbani ukisema umepigana unaamshiwa tena.
Msikiaje? Hamna namna ya unaamshwa, yaani unasema Umepigwa bado unaweza kwa nini ulipigana?
Hapo tena kwa nini umepigana tena unapigwa nyumbani huko na maumivu unaongezwa tena.
Unaona unapigwa tena. Unaona maumivu unaongeza tena.
Ndio kama maisha hayo, ndio maisha ambayo tumelelewa sisi.
Yaani ndio kama maisha ya. Sasa leo hii watoto wa kishuani aje nyumbani ashtaki kwamba amepigwa.
Hata kupigwa tu amepigwa.
Hey, wewe uliyempiga utamuelewa mzazi.
Kesi.
Kesi moja kwa moja mahakamani, mafaili yote.
Yaani kesi yuko lazima aende mahakamani akafungue mafaili si ya nini.
Kwa hiyo unipigia mwanangu, gharama tutumie kumlea.
Sasa na mwanangu najua gharama nilizotumia kumli Ndio maana kwambia siku hizi hata mtoto siku hizi, hata zamani hata mtoto anafanya kosa anapigwa na mtu yeyote.
Eh.
Kwamba akatukana mtu mkubwa hata njiani kule anapigwa na mtu yeyote.
Eh.
Lakini sasa hivi fanya hilo.
Gusa mtoto wa mtu
Katoto anakuta siku hizi pumbavu wewe. Kadogo kamtukana hata mzee mzee.
kadogo una
Nini wewe mpumbavu? Kakipigwa mama yake anakuja juu.
juu tofauti, tunalea kimayai mno jamani, haya bana.
Kwa maana yake malezi ya siku hizi tofauti. Ni changamoto sana. Watoto wetu wana kazi sana. Itakuwa ni hatari sana.
Jamaa mwingine ameandika, umeongea kitu cha ukweli sana bro. Sio mtoto anafungiwa ndani, akitoka nje anavaa miwani eti jua linamuumiza. Halafu inasababisha watoto wanakuwa mazombi, waoga, wanakosa confidence. Unajua hii kitu kimetokea kwenye takwimu za hivi karibuni kwamba inaonekana kwamba jamaa alikuwa anajaribu kumsikiliza, alikuwa anajaribu kutoa ni jamaa Joy na nadhani alikuwa anaeleza kwamba tafiti kabisa zimethibitisha kwamba miongoni mwa, yani Tanzania ni nchi ya pili, ni nchi nyingi za Afrika Mashariki na Kati, ni nchi ya pili kutoka mwisho kuzalisha vijana ambao wanakosa kujiamini.
Okay. Okay. Hawajiamini.
Hawajiamini kwa mkuta vizazi na wazazi wanakuta ni vijana wameweza mpaka vyuo vikuu, kwamba vijana lakini vyuo vikuu lakini hawajiamini, ile confidence
Sure. Lakini hajiamini. Yaani hata kusimama hata mbele ya watu hawezi. Hata akiitwa tu hata na kaka samani anaanza kutetemeka.
hawezi, kwamba yani ile anatetemeka
Alafu ni huyo ana bachi lake.
na bachelor degree.
Yuko vizuri kabisa.
Sometimes sasa ukienda kufuatilia sababu sawa, wanaweza kuzingatia mfumo wa elimu, lakini pia hata swala zima la malezi nayo linaweza kunachangia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wengi wameelewa sasa hivi.
La malezi inawezekana ni chanzo. Kabisa.
Unajua ushua umekuwa mwingi sana sasa hivi, kwamba yani tofauti na miaka ya nyuma sasa hivi, yani malezi zenye unakuta ni hata ile kama mzazi hata kama hana uwezo kivile, ana force mtoto aonekane amlea kishua. Bwana huyo mwingine anasema sawa anko, lakini kwama kwa mwanao ukimlea kama ulivyolelewa unahisi kipi kwa Chadi kitapungua au kuongezeka?
Yeah, sure.
Na je, Chadi akiamua kuishi kama ulivyoishi na akarudi home kama muda uliokuwa ukirudi miaka hiyo, unamzingua au?
Inakuwaje?
Yeye anajiuliza kwamba unaishi kama mshua hivyo kwa anasema.
Kwamba mtoto sasa akisema basi niacha niishi kama mshua alivyokuwa anaishi.
Kwangu mimi fresh tu. Kwa sasa mtoto wa kiume wewe nyumbani kurudi iweje?
Ili weje. Lakini kusema tu unajua kuna ile kwamba kuna sheria ambayo unakuwa umeziweka kwamba ndio maana nchi ipo huru na wananchi wake wapo huru, lakini kuna sheria, usivuke, usivunje sheria, usivuke mipaka, usifike sehemu fulani hivi na hivi.
Mimi
Yaani kuna vitu unakuwa umeviweka na wewe kwenye familia yako, hata kama mtoto ataishi atakufuata wewe, kuna vitu yatakiwa avuke sasa na yeye kwamba mtakuwa uishie hapa.
Bwana, huyu mwingine ameandika comment ndefu sana, naomba ni comment ya msingi, naomba nipite nayo kwa haraka haraka kabisa, kwa spidi kubwa sana, alafu na wewe unaweza ukaja kuchangia mwishoni hapo.
Okay. Okay. Okay.
Maana ameandika akasema kwamba generation the kaka Roma, akamtagi Roma kwamba si kweli kuwa wazazi hawatimizi wajibu wao, ila muda mwingine hawa watoto nao huwa na chaguzi zao.
Okay.
Generation tulionayo imetawaliwa zaidi na internet ambayo imelipesi wazazi kama figa ya kujifunzia mambo. Kizazi kimetawaliwa na FFMS, yani kwa maana ya kwamba fame, fashion, money and sex.
Fashion money. Okay.
Vitu vizito hivi. Akaendelea kusema kwamba hakuna mzazi anamfunza mwanaye kujikita kwenye huo mlengwa, japo wapo wachache wenye mentality hizo. Leo hii kila mtoto anataka kuwa famous with millions of followers, ambao akiposti kifua cha gym ama shape za squat apate likes 100K, comments 200K and repost 2K. Roho yake kwatu, avae vinguo ambavyo akipita kwa watu wenye utimamu wao wanatamani kufumba macho. Hela imekuwa ndiyo source of happiness, inatafutwa kwa gharama yoyote ile na njia zozote, na mwisho sasa kitanda. Mungu ndiyo maana kitanda kwamba Mungu ndiyo maana kizazi hiki kimekuwa categorized kama sexually intoxicated. Jamani, yani ni lugha kwamba sexually intoxicated generation. Na jamani, anaongea vitu vikubwa sana hivi, vitu vizito. Akasema hapa sihitaji kuongea sana, tunajionea yote kwa yote. Jamii na wafidi watoto taarifa gani? Hakuna kitu kinasambaa kirahisi, kinaharibu ubongo kirahisi, kinabadili mtazamo na kila kitu kama toxic informations, taarifa ambazo ni za sumu mbaya mno.
Okay, mbaya.
Akasema maana binadamu hujifunza kwa mambo makubwa matatu: observing, imitating and modeling. Social learning perspectives, I mean perspective. Mtoto anaona utupu wa fulani ataiga.
Mtoto huyo huyo role model wake Cardi B, unategemea nini? Ni wazi kuna mahala wazazi na walezi wamelegeza kamba, ila hawa viumbe nao wana tabia zao walizojiamlia kutembea nazo. Kuna watoto nyumbani wako so